Unataka kuniambia kwamba umekata tamaa na ugonjwa wako unaokusumbua kwamba hautaweza tena kupona? Labda kwa sababu unahangaika kutafuta kazi, basi umekuta suluhisho hakuna. Basi mimi nikupe pole. Alafu cha pili, hutaki kukata tamaa. Unatakiwa ukate tamaa pale unapokuwa umeingizwa kwenye jeneza na kwenda kuzikwa. Hapo ndipo unatakiwa ukate tamaa. Nipo hapa kwa ajili ya kukufundisha jambo, na hili jambo linaweza likakusaidia. Kuna wakati fulani unatakiwa upate msaada kutoka kwa yule aliyotuumba, kwa sababu yeye ndio kila hali. Yeye ndio kila kitu katika maisha yetu. Yeye ndio Alfa na Omega. Yeye ndio lillahi liwahidu kahali. Yeye ndio mfalme wa vitu vyote. Sasa Mwenyezi Mungu ameweka siri nyingi sana. Japo kuna watu wanaamka na kusema miti ni ushirikina. Kama utatumia vizuri miti sio ushirikina. Ushirikina ni vile wewe unavyomshirikisha Mungu na vitu vingine. Mimi nitakufundisha jinsi gani unaweza kujitibia na jinsi gani unaweza kujisaidia ukiwa una tatizo ambalo limekata tamaa. Kama ni tatizo hilo ndani ya mwili, basi tafuta dawa inayoitwa mkumbi. Tafuta dawa inayoitwa mkumbi, ngapendwa au ngatakwa. Tafuta sufuria ambayo ni mpya kabisa, haijawahi kupikiwa, nyeupe. Chukua, weka maji, chukua ule mkumbi weka. Alafu omba maneno yako yote unayotaka usaidiwe kupitia yale maji na mkumbi. Kumbuka pale kuna maji na uhai wa binadamu unategemea maji. Kumbuka pale kuna mti. Hakuna mwanadamu yoyote anayekwenda kuzikwa katika kaburi isiwekwe mti. Si kwa Muislamu, si kwa Mkristo. Hiyo ni siri kubwa sana. Na uzima wetu sisi upo katika miti. Miti ndio inayozalisha hewa. Kama kutakuwa hakuna miti, basi uhai wetu utakuwa ni mchache sana. Basi wewe chukua ule mkumbi, ngapendwa au ngatakwa, weka katika hayo maji. Alafu nuia yale yote unayotaka kusaidiwa au unachotaka kuomba msaada. Alafu utachukua ile sufuria ambayo imejaa maji na ile dawa, utailaza nje usiku kucha. Baada ya kuamka asubuhi, utayachukua yale maji. Kama ni ugonjwa ndani ya mwili, basi chemsha uwe unakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 3. Kama ni ugonjwa nje ya mwili, basi utakuwa unaoga kwa siku mara moja kwa muda wa siku 3. Lakini kwenye mambo ya cheo, kazi, ndoa na kadhalika, pia utakuwa unatumia kuoga. Kama nyumba inasumbua, ina matatizo, basi utakuwa unapigia deki. Kama kwenye mambo ya biashara, utakwenda kupigia deki. Huu mti una maajabu makubwa sana. Na ni mti ambao katika miti mikubwa, japo hauna jina na hauvumi kama inavyovuma dawa zingine. Lakini ni mti wenye maajabu na ni mti mwenye nguvu na ni mti unaofanya kazi kwa haraka sana. Mimi Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, nipo katika page hii ya YouTube yangu kwa ajili ya kutoa elimu na kutoa maneno mazuri kwa ajili ya kuwafurahisha. Unaweza ukasubscribe, ulike, comment na kushare ili uendelee kupata elimu. Pia unaweza ukajiunga katika magrupu yangu WhatsApp ukaendelea kupata elimu. Pia unaweza kunifollow na ni Facebook na Instagram. Pia uweze kupata update zangu zote kama nakuwa nasafiri kuja katika mkoa wako ambao upo, kwa sababu wengi mnaliaga mtakuja lini, mtakuja lini. Mimi nakwenda kwenye mkoa pale napokuwa nimeitwa. Kwa hiyo kama nitakuwa nimeitwa huwa naandika naenda mkoa fulani. Kwa hiyo kama upo mkoa huo unapata urahisi wa kuweza kusaidiwa. Lakini kumbuka tupo katika Christmas na mwaka mpya na tumeweka ofa ya dawa zetu kwa bei rahisi sana. Unaweza ukapiga simu ukasema nataka dawa fulani, ukajitajia bei. Alafu na mimi nikakwambia njoo uje uchukue. Hii nimeamua kujitolea kwenu. Lakini follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88. Lakini Facebook nitafute kama Dr. Kapilima. Unaweza kunitafuta maarifa yangu au unaweza kunitafuta MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba. Lakini kule Twitter nitafute Dr. Kapilima. Like nitafute Kapilima Wizard, TikTok nitafute MBUI CHAWAGI. Gongo la Mboto mwisho ndiko tunakopatikana na dukani kwetu ni Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School. Na tupo katika ofa ya dawa. Ambaye wewe una duka la dawa na unataka dawa za jumla, njoo nitakuuzia dawa za kutoka mikoa mbalimbali. Katika Dar es Salaam hii ukikosa dawa katika duka langu, basi huwezi kupata dawa duka lingine lolote, kwa sababu mimi nadhurula kutafuta dawa zote, na ndio maana wengi wanakimbilia kwangu kuja kuchukua madawa mengi sana.
Kwa hiyo kama wewe unauza duka na madawa mengi hauna ambaye ninayafundisha, njoo uchukue ujiuzie. Lakini pia product zangu ambazo natengeneza za madawa mbalimbali nitakuuzia kwa jumla na wewe ukapate riziki yako. Uwe Kenya, uwe Tanzania, uwe Uganda, Rwanda, Burundi, hata nje ya Tanzania. Nakukaribisha sana. 0763220257, 0763220257 na 0656435959, 0656435959 na 0686382619, 0686382619. Ninapatikana kawaida na ninapatikana WhatsApp. Unaweza ukanipigia hiyo au ukatuma ujumbe WhatsApp nikakusikiliza nikajua jinsi gani ya kukusaidia. Niko kwa ajili ya kusaidia, siko kwa ajili ya biashara. Na wale wote wenye matatizo ya kisukari, tezi dume, matatizo ya ngiri, nguvu za kiume, vidonda vya tumbo sugu, UTI, fangasi sugu, lakini pumu ya aina yoyote ile, pumu inapona. Anayekwambia haiponi ni uongo. Pumu inapona kabisa. Haya matatizo yote, bawasiri, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uchawi na majini, nyota, biashara, kinga, mambo, dawa za kulimia, njoo nitakusaidia na utapata hizo dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Niwatakieni siku njema, maandalizi ya Krismasi pia na mwaka mpya. Niwashukuru wale wote ambao tulikuwa wote kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020 mpaka hapo tutapojaliwa kuufunga mwaka. Mungu akijalia kuvuka mwaka mwingine, basi tutaendelea kupeana elimu, tutaboresha huduma zetu na tutaendelea kuwakaribisha wateja wote ambao waliofika katika ofisi yangu kwa ajili ya kusaidiwa na wale ambao walikuwa nje ya nchi nikawatumia dawa. Mungu awabariki sana. Kama nilikuwa nimekosea, nimefanya baya, mnisamee, lakini pia mnipe ushauri katika huduma zangu, katika kazi zangu, ili niendelee kuboresha zaidi na niendelee kuwanufaisha nyinyi. Sipo kwenye biashara, nipo kwa ajili ya kusaidia watu.